Ukiona unafanya kitu,
If you see you're doing something,
na hii naisema kwa mwaka 2023,
and this I say to 2023,
ukiona unafanya kitu
if you see yourself doing something,
ambacho kile unachokifanya unataka kikufikishe mbali,
you want that thing to reach you far,
alafu hakuna kelele yote unaisikia,
and there's no any noise sound that you're hearing,
hakuna habari zozote unazozisikia,
there's no any news that you're hearing, or they are opposing you, or they are criticizing you, or they are attacking you,
ama zinakupinga, ama zinakukosoa, ama zinakushambulia, au zinakutungia maneno mabaya.
or they are putting something bad words over you.
Kama kuna kitu unafanya alafu upati hiyo rabsha rabsha,
If you're taking something and you don't hear the cheer up, abandon that thing.
achana na hicho kitu, akikufikishi popote.
It won't reach you anywhere.
Lakini ukifanya kitu alafu unasikia kelele hapa,
But if you're doing something and you hear the sound there, you hear the sound there, you hear the sound there,
unasikia kelele pale, unasikia shutuma pale, watu wengine wanatukana, uelewe umeshika penyewe.
people are insulting. Understand you have hit the point.
Kama unatakiwa kubonyeza, bonyeza zaidi hicho kidude.
You have to press, press it hard.
Hiyo ni a sign, ni ishara ya rohoni kwamba unachokifanya kinakupeleka mbali.
It is a spiritual sign that what you're doing is pushing you ahead.
Amen.
Amen.
Sasa
Now,
tumesikia kelele kelele
we have heard several sounds
kwenye praise team.
in the praise team.
Kelele zote
All the sounds, I want to tell you,
nataka niwaambie, hakuna mtu mbaya hata huyu. Yaani wote ni wazuri kabisa.
all of you are very good.
Na usije ukafikiri hata siku moja
Don't ever think even for a single day there is a bad person.
kwamba kuna mtu mbaya. Hizi kelele zote kwa sababu kuna mahali mnaelekea.
These sound and noise is because there's somewhere you are heading.
Nawaeleza.
I'm telling you.
Yaani kelele zinazoendelea mpaka zinawafanya wengine wakae pembeni
All the sound that put people aside
ni kwa sababu shetani anajua nini mnachokifanya na mnaenda wapi.
is because Satan knows and that you're going afar.
Sasa nataka wale ambao
I want those that
wamelemewa na kelele
they are overburdened and overwhelmed by the sound
wakaona wakae pembeni angalau waepushe shari.
and felt that they should move aside.
Hawajaepusha shari,
They haven't gone into conflict.
sana sana wametoka kwenye reli inayoenda kuwainua wenyewe.
They are outside of the railway that they are going to be lifted.
Kwa hiyo niwatie moyo, usitoke mahali penye kelele.
Let me encourage you. Don't get out in a place where there's a sound.
It means hapo uhai upo.
There is liveness over there.
Ni bora kukaa kwenye chumba cha uzazi kuliko chumba cha mochwari.